Ikiwa ni siku chache tangu serikali ya wilaya Chake Chake pamoja na Wizara ya Elimu kuchukua uamuzi wa kuzisitisha ndoa mbili kwa wanafunzi wa sekondari ambao walikuwa hatarini kukatisha masomo yao ya lazima, hatimaye wanafunzi hao wamepata tena fursa ya kurudi skuli na kuendelea na masomo yao. Katika kulifuatilia suala hili, nilizungumza na wanafunzi ambao walinusurika na suala hilo na walikuwa na haya ya kusema kwa serikali yao pamoja na Wizara ya Elimu.
Na kiufupi, alipokuja mwanaume kwanza watu wamepanga tu, mamangu wala babangu hawajashiriki, babu tunza ya baba ndo aloshiriki. Sasa katika shiriki ndo kamwambia baba, mi ndo babako, na kama utakataa mi si babako, basi sihitaji mashirikiano na wewe kuhusu lolote kichochote. Na isitoshe kifamilia kile unavyoiona kiupande mmoja haipendani. Sasa kama sitokubali mie, itakuwa namuingiza mzee wangu katika mashaka. Sasa mimi moja kwa moja maamuzi yangu kachukulia sawa, nimekubali. Na ilipotokea changamoto yetu kwamba turudi skuli, ala si kwamba ilikuwa nikikataa, kwamba ilikuwa nakatalia furaha ndani yangu, ilikuwa nikikataa kunitia katika majukumu mzee wangu, kwa sababu mzee ni mzee kivyovyote. Na kama sitomsikiliza mzee wangu, hata kama nikasema nakuja skuli, nikiachwa lazima hata nikasoma vipi sitoelewa. Shirikiano na wenzangu kama kawaida tutashirikiana. Ikiwa nina swali walimu nafuata, wanifahamisha vipi, nenda hivi nenda hivi. Mpaka sasa hivi kimfano sijapata kikwazo chochote kinachoniumiza.
Ilionipelekea niolewe, basi mie kwa sitaki, nilishawishiwa tu na wenzangu, ndio nikataka kuolewa. Akaenda akaambiwa babu yangu, akakubali, ikawa baba na mama mwanzo hawataki, halafu akakubali, ndio nami nikakubali. Mimi naambia kama wanafunzi wenzangu wasitake kuolewa, hasa hakuna maana hata kumoja. Wasome kwanza mpaka wamalize, wapate kazi wakiwa wakubwa, waje wawezeshe familia zao.
Miongoni mwa wadau wanaopambana na masuala ya udhalilishaji na ndoa za mapema kwa wanawake na watoto ni Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA Zanzibar. Mratibu wa chama hicho ofisi za Pemba, Fatia Musa Saidi, ameipongeza serikali kwa hatua hizo walizozichukua katika kuwanusuru watoto hao na kufanikiwa kuwarudisha skuli ili kuendelea na masomo yao.
Kwanza mimi niwapongeze sana Wizara ya Elimu na serikali ya wilaya ya Chake Chake kwa baada ya kupata hizi taarifa kutoka kwa nyinyi waandishi, wakaamua kuzifanyia ufuatiliaji na kuamua kuvunja zile ndoa za hawa wanafunzi wawili ambazo tayari zilikuwa zishaandaliwa na wazazi. Na sisi kama TAMWA, kwa sababu tu tunapinga udhalilishaji wa kijinsia wanawake na watoto, na ndoa za mapema nako pia ni kuwadhalilisha watoto, hasa watoto ambao wana ndoto zao. Basi na sisi tunaungana na Wizara ya Elimu na tuko pamoja nao katika kusimamia hizi haki za watoto, kwa sababu tunajua kwamba hawa ni wanawake ambao watakuja kuwa wataalamu wa baadaye. Hatuwezi jua, pengine anaweza kutoka rais miongoni mwa hawa vijana wawili. Kwa hiyo tunawapongeza Wizara ya Elimu kwa kufanya jitihada hizi za makusudi na kuona kwamba hawa watoto wanarudi mashuleni na hizi ndoa zinavunjwa.
Hata hivyo, mratibu huyo amewaasa wazazi kutokatisha ndoto za watoto wao kwa kuwaozesha huku wakiwa bado wapo skuli ili kuepusha matatizo mbalimbali yanayoweza kujitokeza.
Lakini pia nitoe wito kwa wazazi kwamba watoto jamani, hasa wa kike, watoto wote wana haki ya kusoma. Na bahati nzuri kwamba katika nchi yetu sera yetu ya elimu inatambua kwamba mtoto ana haki ya kusoma mpaka kidato cha 4. Uko kwingine tena ni majaliwa, lakini mpaka kidato cha 4 mtoto ni haki yake ya msingi kusoma. Kwa hivyo tusiwanyime watoto haki zao za msingi, tukatengeneza maskini wa baadaye, tukatengeneza wanawake wanaodhalilishwa huko baadaye, kwa sababu mtoto kama hajasoma anaenda kuolewa, mtoto mdogo unaenda unampa mume, mume wenyewe wa siku hizi anaenda anakaa siku mbili tatu anaachwa, akiachwa anaachwa yeye na watoto wachanga. Tunaongeza idadi ya watoto wanaodhalilishwa, watoto wadogo ambao wanaachwa, talaka za watoto wadogo. Na hizi ndo zinapelekea hawa watoto ambao wanalelewa kwa upande mmoja, wengi wao wanakuwa wanapata hayo matatizo ya kubakwa na kudhalilishwa na kufanywa mambo mengine ambayo ya ajabu ajabu.
Naye mwalimu mkuu wa skuli ya sekondari Pujini amewaasa wanafunzi kuzingatia masomo na kuepukana na vishawishi wanavyokumbana navyo katika suala zima la kutafuta elimu.
Tulichokifanya, tulichukua hatua ya kuita wazee wao. Baada ya kuita wazee wao, walikuja hapa tukawauliza kiurafiki kabisa, lakini wakafika pahali wakakiri, wakasema ni kweli wanataka kufunga ndoa.
Tukauliza kuna sababu gani iliyopelekea, na wakati mnajua kwamba ni wanafunzi na wamefanya mtihani na wamepasi. Wakasema kilichotokea tulihisi, wengine walitoa sababu mbalimbali, wengine wakasema nimeamua tu kwamba kwa sababu tuleta pamoja na wale watoto wao wenye wao, wakasema tuliamua tu kwamba bora iwe hivyo. Lakini wengine wakati ya wasiwasi wakasema tunaona watoto hawatulii, kwa hivyo bora tuwape waume, dunia leo haina nani. Tukaambia basi kama ni hali ni hiyo, sisi tuomba hii hali isifanyike. Tukachukua hatua sasa, tukajulisha wizara, na wizara walikuja hapa, ilikuja timu ya ofisi ya mjumbe kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya, ikaja wajumbe kutoka wizara ya elimu, tukuja tukazungumza nao kwa kina. Tukafika pahali nani harusi zile zikafutwa. Mpaka leo wanafunzi bado wapo.
Watoto hao tayari wamesharudi skuli na kwa sasa wanaendelea vyema na masomo yao baada ya serikali na Wizara ya Elimu kisiwani Pemba kuwasaidia kurudi tena skulini hapa. Hili ni Jicho Letu TV, mimi ni Amina Ahmed.